Kutana na shabiki wa Simba hapa. Ndugu, habari?
Mambo shwari kaka, nashukuru Mungu.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Roger wa Simba hapa. Roger wa Simba, Roger Simba.
Roja Simba. Kesho mnaingia dimbani kucheza na Nyasa Big Bullet, mchezo tutegemee vipi?
Kwanza unajua lazima tuseme kama vile alivyoongea Mgunda leo, tusijiamini sana. Unajua mpira una matokeo mabaya sana. Unaweza mkaa mnaongoza kwa goli mbili, mkajua geti mechi itaisha bado. Kuna dakika 5 zingine mpya zinazokuja. Ina maana wachezaji wenyewe na viongozi, wachezaji wenyewe ndani waelewe game bado haijaisha. Game bado haijafanya nini? Haijaisha. Wale pia ni watu. Wanaweza wakaja na plani yao nyingine, plani B, wakashangaza goli mbili zikarudi, mambo yakabadilika, kila mtu akaanza kutafutana pale mchawi nani. Kwa hiyo inatakiwa watu wajipange, waelewe hii game bado haijafanya nini? Haijaisha. Wachezaji wawe na tension yote. Wachukulie hii game ya kesho ni game ngumu. Unajua hata kocha wao leo nilikuwa naangalia katika mitandao ya kijamii kaongea, akasema mpira lolote unaweza ikatokea lolote.
Likatokea.
Sisi tulikwenda Botswana kule tukampiga mtu goli tatu kama unakumbuka, na jamaa tatu.
Nakumbuka.
Wakaja hapa wakachomoa goli ngapi? Goli tatu. Geti tukaangalia geti pale Simba kafanya nini? Akatoka. Na kila mtu hajiamini. Kila mtu alijua Simba kwa kapata pointi goli tatu. Game sasa nini ishakwisha. Kwa hiyo ina maana wana Simba, wachezaji wa Simba waelewe. Yaani waelewe, wasijiamini, waelewe mechi bado haijafanya nini, haijaisha.
Kwa hiyo Simba wasijibweteke sana.
Huu mpira ni kitu kingine. Kaka, sikwambie mtu mpira chini hivi ni kitu kingine. Unaweza kuongoza hata goli 4 5 kuongoza. Unaweza akaja vizuri na plan B akajipanga akashangaa akachomoa akaongeza shughuli faini ikaisha. Kwa hiyo ndio maana ndio hicho kikubwa, ndio iko.
Wasijiamini sana.
Ndio mpira kwa hivyo, yani kikubwa usijiamini hivyo. Ukijiamini sana unaweza ukaingia hapa na matokeo yako uwanjani. Mimi nagoza goli mbili. Washangaa pa pa watu wachomoa. Pa pa watu wachomoa, watu washangaa hapa. Kwa maana wachezaji wenyewe kwanza. Kocha kaza kupanga timu. Wachezaji wenyewe sana kabisa, wachezaji wenyewe waelewe nini ambacho tunaenda kwenda kufanya. Wapambane, watulie, wasiangushe watu. Wacheze kwa jadi yote mwanzo mwisho. Na ikiwezekana hata kipindi cha kwanza haraka haraka tupate hata goli moja tuweze kuwachanganya wale. Lakini tukidelay huu mpira kaka, lazima tuseme kweli. Kwenye kweli tunaongea kweli, kwenye kusifia tunasifia kweli. Unajua uwezi kesho kwa unasifia bwana tutapita. Tutafanya nini? Kupita asilimia 80 tunayo. Ushaelewa, lakini tuseke asilimia 100 moja kwa moja. Huu game unaweza lolote likafanya nini? Likatokea. Huu si mpira bwana. Huu mpira. Mpira wote unaweza ukatokea.
Juma Mgunda mechi ya pili sasa hii amekwenda kushinda. Mchezo wa kwanza alicheza kule Malawi, alicheza na Nyasa Big Bullets, na mchezo wake wa pili mchezo wa ligi alicheza na Tanzania Prisons. Kwa ubora wa Juma Mgunda, mashabiki wa Simba tutarajie kuwepo na kikosi cha Simba kufunga Simba.
Mimi sina shaka na kocha. Sina pressure na Juma Mgunda. Juma ni kocha mzuri. Juma alikuwaga Coast pale. Coast ni timu ya kawaida. Ina maana amekuja Simba kapata wachezaji wazuri ambao wakina Moses Phiri, wakina Chama, wakina Okwa, wakina Mkude, wakina nani kwa ujumla. Ina maana wale na Coast tofauti. Sasa kama yeye Juma na professional wake na uwezo wake aliokuwa nao, kama ataweza kuwatumia wale vizuri, mimi na imani Simba wanaweza wakamrudishia heshima ya kuchukua NBC na kufika nusu finali kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo nasema hivyo. Kwanza congratulations kwa Juma Mgunda. Wewe hongera kwake yeye. Mechi 2 pointi 3. Kapata pointi 3 ugenini, kapata pointi 3 nyumbani. Ina maana katika vipimo viwili kaweza kuwin. Kuwin vipimo viwili ni kafanya kitu kizuri sana. Na bado asiboteke. Matola ni mwanae kama mdogo wake. Na mwenyewe anasema mimi Matola ni kama vile mdogo wangu, kama vile mwanangu. Matola niko naye hata kwenye timu ya taifa. Ushaelewa? Ina imani kama atatulia na watu wasimbuguzi Juma Mgunda, mwachie timu aipange timu yake anavyotaka yeye, atatufikisha mbali.
Juma Mgunda akitulia, Simba ataifikisha mbali.
Akitulia.
Neno la Juma Mgunda anasema kwamba leo aliulizwa pale asubuhi na mkutano na waandishi wa habari. Aliulizwa Juma Mgunda, Juma Mgunda, tuitarajie au tuitegemee Simba kufika nusu fainali? Lakini jibu la Juma Mgunda anasema kwamba yeye sio mtabiri.
Sahihi. Ndio maana ni kwa hivi ile pale ni profession yuko sahihi. Aweze akasema Simba nitaipeka nusu finali au aweza finali. Ushaelewa? Timu kapewa juzi, hana nao hata muda mrefu sana. Na imani kama ndio maana kajibu hivyo kiakili sana. Ina maana kama atapewa timu ataweza kutulia nao timu vizuri, akapanga timu yake vizuri, safu yake vizuri. Na wachezaji nao. Kocha Kazi yake kupanga wachezaji, kazi yake kucheza. Ina maana anaweza akapanga timu nzuri na ndani wachezaji wakafanya nini? Wakamwangusha kocha ataonekana mbaya. Lakini kama wao wakina Shamanula, kina Kapombe, kina nani wote timu nzima, kama watafuata maagizo ya kocha anapopanga yeye kwenye mazoezi anavyowaona akipanga kikosi chake, wakifuata maadili yake yale yale, Simba itafika mbali. Unajua siku zote hawa makocha wanatupela sana lawama, kocha yule mbaya, kocha yule sio mzuri, kocha yule ni hakuna. Target yake yeye, kocha anapanga timu, kocha anafanya anaangalia kwenye mazoezi uwezo wa kila mtu. Kwa hiyo ina maana wachezaji wenyewe waelewe tactics zake, upambanaji wao ukoje, ili tuweze kupambana timu yao. Hata kama mnapangiwa, unaweza ukamchukua Ronaldo, Messi, nani nani, timu nzima unajua ya duniani mastaa wote ukachukua wewe, lakini kama hawana interest uwanjani, hawana kupambania timu yao uwanjani, tunashangaa kina Ronaldo kiasi wakiingia wanafungwa. Lakini kile ni wenyewe wachezaji wamsikilize kocha, waelewe kocha kama kweli wanataka Simba ifike nusu finali, twende mbali, watulie wachezaji, wamsikilize kocha, tutafika mbali.
Kocha Juma Mgunda, baadhi ya maneno ambayo yeye anapenda kuyasema ni maneno yale ambayo kama vile hataki kujitabiria. Alisema neno lingine akasema kwamba mimi ni kocha, kazi yangu ni kufundisha mpira. Wachezaji ndio wa kwanza kufanya vizuri uwanjani. Kama wachezaji hawatajituma, hakika matokeo hayatakuwa mazuri. Kauli hii ya Juma Mgunda unaizungumzia?
Mimi bwana mwandishi, nirudie tena kauli yangu hiyo, rudia wewe, nirudie tena kwa kusema mara pili. Kocha kazi yake ni kufundisha. Kama alivyoongea Juma Mgunda, kocha kazi yake kupanga timu uwanjani. Kama yeye kocha aingie uwanjani acheze mpira, ina maana wale wachezaji wenyewe upiganaji wao, upambanaji wao, uwezo wao wale wachezaji wenyewe ndio wanaweza Simba ikaweza kashinda, Simba inaweza isishinde. Lakini kama wao watafuata mantiki ya kocha na maelezo ya kocha, kocha anapanga, kocha anapanga, akishapanga anakaa pembeni anaangalia, akishaangalia yeye kocha, ina maana nyinyi wenyewe mnaweza mpambane, muelewe hii tuweze kushinda. Hata kama nyinyi wenyewe hata upange kikosi bora, kama wenyewe uwanjani hawana interest ya kupambania timu yao, timu inafungwa, na akifungwa siku lawama kwa nani? Kwa kocha. Ndio shida ya Tanzania. Ngoja nikupe mfano mmoja. Dar es Salaam Young Africans, timu yao nani, Nabi anapanga kikosi chake cha Yanga, kina Kasema Mayele, kina Faisal, kina Aucho, kina nani, anapanga ile timu. Angalia ile timu uwanjani inapocheza. Unaona kabisa Yanga inatafuta ushindi. Yanga inapambana, inatafuta goli. Hata ukifunga goli moja Yanga bado inapambana. Yeye kaza kufundisha, kaza kupanga timu. Hata kina Mkude, kina Opla, kina Chama, kina nani, ni jukumu la kwa wenyewe uwanjani kuamua hii game tushinde, hii game tu draw, hii game tufanye nini. Wao wenyewe ndio wanafanya, wataamua. Wakiamua wao kama tufungwe sawa, inshallah tunafungwa, lakini wakiamua kama washinde tunashinda. Lakini lengo lake ni kupanga timu.
Ubora wa Chota Clatous Chota Chama, kama atakuwa na ubora mzuri zaidi, huwaga ana maamuzi ya haraka. Tuliona mechi kule Malawi Bingu Stadium. Chota Chama alikuwa na ubora wa hali ya juu. Mwisho wa siku akapiga pasi nzuri, akampa Rafa John Bocco, akatia kamba ya pili. Unamzungumziaje Chama?
Interest ya Chama kaka, Chama ana interest kubwa sana. Mimi na kesho naambiaga watu, Chama ni mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa ambao mimi sijawahi kuuona hapa duniani. Chama ni mtu ambaye anaamua. Ukiangalia hata mechi ya Malawi na sisi, ile goli aliyofunga John Bocco lile, alikuwa na uwezo ya kufanya chochote kufunga yeye.